Kupitia video zilizochukuliwa kutoka angani zikionyesha Port-au-Prince, mji mkuu wa Haiti, ulivyotulia ufukweni mwa kisiwa hicho kinachopakana na Jamhuri ya Dominican katika bahari ya Karibea, ni vigumu kwa mtu kujua kuwa hali si shwari ndani ya Haiti hadi unaposhuka chini mitaani. Ni maandamano, wengine wamebeba mabango, wengine bendera na wengine matawi ya miti. Wanadai amani na usalama dhidi ya vurugu za magenge ya uhalifu. Polisi wameweka vizuizi vya ukaguzi, lakini katika baadhi ya maeneo yanayosemwa kuwa ngome za magenge unaweza kusikia milio ya risasi mchana kweupe. Kwingine watu wanaonekana wakiwa wamekusanyika na madumu kwenye vituo vya mafuta ya magari. Uhaba wa mafuta unaosababishwa na magenge ya wahalifu kukata njia kuu za kufikia Port-au-Prince sasa unachangiwa na kupanda kwa bei ya mafuta duniani kote kutokana na mgogoro wa Ukraine. Vituo vingine hata vimefungwa kwa kukosa mafuta. Licha ya vikwazo, WFP nchini Haiti imekuwa ikisaidia serikali kwa misaada ya kibinadamu na maendeleo ili kukabiliana na chanzo cha njaa, na inapanga kuwasaidia watu milioni 1.7 mwaka huu wa 2022. WFP inaimarisha mnepo wa Wahaiti na kuimarisha ulinzi wa kijamii na mifumo ya chakula. Jean Martin Bauer ni mkurugenzi wa WFP nchini Haiti, anasema
First of all, the gangs and their impact on markets, trade, and livelihoods have caused an increase in food insecurity.
Kwanza kabisa, magenge na athari zao katika biashara ya masoko na maisha vimesababisha ongezeko la uhaba wa chakula.
Higher international food prices are also contributing to the food crisis here in this country.
Bei za juu za vyakula za kimataifa pia zinachangia janga la chakula hapa nchini.
To respond, WFP has launched a maritime service.
Ili kutatua, WFP imezindua huduma ya baharini.
We have a ferry taking assistance from Port-au-Prince to the rest of the country.
Tuna feri inayochukua misaada kutoka hapa hadi katika maeneo mengine ya nchi.
WFP has launched a maritime service. We have a ferry taking assistance from Port-au-Prince to the rest of the country.
Pia tuna huduma ya anga, helikopta inayosafirisha misaada kutoka hapa hadi sehemu zote za Haiti.
We also have an air service, helicopter, shipping aid from here to all parts of Haiti.
ingawa WFP inajitahidi kuokoa maisha, kwa muda wa miezi 6 ijayo inakabiliwa na upungufu wa ufadhili wa dola za Marekani milioni 39 kwa ajili ya kutimiza shughuli zake nchini Haiti.